Kwenye upande mwingine leo kwenye refresh tuko na DC wa Insta ama Mwijaku ambaye sasa hivi ana project yake mpya ambayo inafahamika kama Machawa wa Mama Samia. Sasa hii ni project yake mpya ambayo ameanzisha, na hii bana ni kuhusiana na wale ambao wanamsupport zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hapa Mwijaku kwenye refresh leo ameamua kutueleza sababu gani ama ni sababu zipi ambazo zimemfanya aweze kuanzisha project hii ya Machawa wa Mama Samia, lakini pia ana malengo gani kuhusiana na hii project ambayo ameanzisha. So msikilize Mwijaku kwenye refresh.
Mimi huwa nachukizwa sana na Watanzania ambao wanauza utu wao. Unajua wako Watanzania wanauza utu wao. Wewe Mtanzania uko hapa unasimama jukwani unaweza kusema kuwa mama akemee machawa. No, unakosea. Umeidefine vipi chawa mama? Umeidefine kama msomi au umeidefine kama mbumbumbu? Ukidefine chawa kama mbumbumbu utakuwa mbumbumbu all over the maisha yako. Lakini ukidefine chawa then ukaweka reason behind wanafanya nini, utakuwa very smart. Kwa sisi tunachokifanya ni kuinterpret yale mazuri kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. That's all. Kwa hiyo mimi nichukizwe na viongozi au baadhi ya wazalendo au Watanzania wako nje ya nchi. Mtu yuko nje ya nchi anathubutu kuuza utu wake kwa kupewa kalimati, kwa kupewa pipi kijiti, kwa kupewa bashishi ndogo, kupewa malazi kula, wakati kwako ungeenda kwenye nchi yako ungekula, ungelala, ungefanya nini? Mtu kama Roma nilikuwa namheshimu sana, lakini he's very stupid, useless. Huwezi kusema ufananishe utu na vyama au chama vilivyokulea wewe toka unakuwa mpaka sasa hivi unaota ndevu, unajua lipi baya lipi zuri, hapa hiki kitamu hiki kichungu. Leo ufananishe thamani ya chama, thamani ya utu wa chama na andazi. Manake amenunuliwa ule. Ameonekana kabisa amenunuliwa. Kwa hiyo ameendekeza tumbo lake baada ya kuwafikiria watu wengi waliokuwepo huko. Mke wake yupo huko anaishi, anapumua na amani. Unafikiri kwa sababu gani? Serikali ya awamu ya sita. Mtoto wake yupo kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita. Wazazi wake, ndugu jamaa wapo hapa kwa sababu ya serikali ya awamu ya sita. Nimemwona very stupid. Nikwambie tu mfano mzuri, mtu kama Estukiz. Estukiz ni mtu mmoja ambaye ana akili. Baada ya kuona kuwa tuna utamaduni, tuna umoja, sisi wa vijana tumejitokeza kuhakikisha tuna interpret yale mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Akajitokeza akamwambia Mwijaku, niko tayari kuwajengea hit song moja ya kunadi vitu vyote vizuri. Mtu kama Estukiz utashindwa kumvali huyo? Utashindwa kumvali mtu kama Estukiz? Kama amekubali Estukiz kutengeneza hit song moja ambayo itaelezea mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ili Watanzania wayafahamu. Wewe unajua gharama ya Estukiz nyimbo moja shilingi milioni 4,500,000. Lakini amenipigia simu ya Estukiz anambia Mwijaku, huo uliofanya uzalendo, naomba na mimi nitie mchango wangu. Naomba nisaidie kona hichi. Hivi sasa hivi natafuta wasanii ambao tayari wataingia studio na Estukiz wapewe hit song. Leo utashindwa kumthamini mtu kama Estukiz. Utashindwa kuona mchango wake. Na ndio msanii ambaye ana hit song, ndio producer ambaye ana hit song nyingi za wasanii wote hapa unaona. Yeye amewatengeneza hit song. Angeweza kulinga. Lakini ndio producer ambaye kwa namna moja au nyingine anayewakilisha Afrika, East Africa, angeweza kununa. Lakini tazama, mbali na mapungufu yake, lakini ameona thamani ya tamu ya Tanzania.
Lakini licha ya Mwijaku kutueleza dhamira ambayo imemfanya kuanzisha hii project ya Machawa Mama Samia, lakini zipo stori za ndani kabisa ambazo zinasema kwamba Mwijaku anafanya haya yote ili kuweza kutarget, kuweza kujitarget kwenye siasa, labda maybe kwenye uchaguzi ujao mwaka 2025, na ndio maana ameamua kuanzisha project yake mpya ya Machawa Mama Samia ili tu aweze kujitengenezea nafasi ama mazingira mazuri ya yeye kuweza kuingia kwenye siasa, labda ili aweze kuteuliwa na mama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inasemekana kwamba hiyo ndo sababu kubwa ama target yake kubwa ni kwamba anataka kuzama kwenye mambo ya siasa, na ndio maana ameamua kujitafuta mapema kabisa kwenye hii project ya Machawa Mama Samia. So hii ikoje? Mwijaku anatueleza right now kwenye refresh.
Sijagombea ubunge.
Mama,
Kwani mimi sijagombea ubunge? Mimi siligombea ubunge.
unaendelea kujitengenezea nafasi sasa.
Nikaja nikagombea uspika. Mimi na Dr. Tulia, spika wa bunge la Tanzania, wote fomu zetu tulijaza za aina hii. Na wote fomu zetu zilipitiwa na rais huyu Dodoma pale. Sasa nijitengenezee nini? Mimi toka mwanzo tayari najitengenezea. Nikiamua naamua, nisipo mimi sina mtu anayenipangia. Nikiamua kugombea nitagombea, nikisema sigombei sigombei. Kwani mwanzo wakati nimeenda kugombea Kawe kuna mtu alinishika? Kuna mtu alinifuata ananiambia ugombee? Ni maamuzi yangu. Maamuzi ni ya kwangu, niamue kugombea ni mimi, nisigombee ni mimi. Kwa hiyo nitachagua mimi nataka nini? Moto baridi, moto baridi, ni mimi hapa maamuzi yangu.
Tutegemee labda uteuzi wowote kutoka kwa mama.
Mimi kazi ninayofanya inanilipa vizuri sana, inanitosha. Unajua Joseph Saga ananipa bei gani mimi? Wewe unajua jeuri ya Joseph Saga? Joseph Saga, unajua hela ananipa pale Clouds?
Inanitosha riziki yangu ile. Mimi nipo nawasaidia Watanzania kuenjoy keki ya taifa. Imagine saizi hapa nipo hapa na amani yangu. Kuna mtu katoka kakimbia nchini kwake anajua hatuna amani hapa. Wewe utegemea Lema anaweza karudi? My brother, tupo kwa sababu ya taifa hili. Lazima uweke historia. Ulifanyia nini? Sio Tanzania imekufanyia nini. Wewe umefanya nini Tanzania? Nataka niandike historia kwenye maisha yangu. Nilinadi kutembea nchi nzima kuambia Watanzania kuwa kuna hili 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 hili. Full stop.
Pengine kwa nini usiungane na Steve? Steve naye ana mlengo kama wako.
Nipo mama ongea na wanao. Nipo mle. Ni miongoni mwa vijana ambao nipo.
Hatujamuona leo hapa, hii haimfai.
Hapana. Yeye ana activation nyingine anafanya. Kwa vote, yani yoyote unayemwona na support jitihada za mama ni wa kwetu. Ni chawa mama. Yani Steve ni chawa mama. Yoyote unaona ana support anavisemea vitu vizuri vya mama ni chawa mama. Hata wewe ukisema asante Mheshimiwa Rais, maji hayakati kichawa wetu wewe.